Kuna mahitaji makubwa sana ya damu Tanzania mzima. Kwa hivyo unapotoa damu unajiwekea mazingira pia na wewe baadaye ya kuchangiwa damu endapo utapata matatizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia maarifa haya na hizi fikra. Hivi leo tumeweza kuhitimisha swala zima la utoaji damu, na tunatambua kwamba tunafanya hivi kwa ajili tupo katika wiki ya mwananchi, na wiki ya mwananchi kuna kuwa na mambo mengi hususan kama haya tunayofanya. Hivyo matawi mengine waige mfano huu sisi tunayofanya, kwamba kuna mambo mengi ya kufanya katika Yanga. Sio lazima wafanye viongozi wa makao makuu tu. Hata sisi viongozi wa matawi tuna nafasi kubwa sana ya kufanya mambo mazuri ambayo watakwenda kuwashawishi watu wengineo ambao sio wapenda michezo, lakini watapenda michezo kwa sababu sisi tunawafanya watavutiwa nayo.
Kurejesha kwa jamii ni utamaduni wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na matawi yake yote. Hamjaanza leo na hamna ratiba kuhitimisha leo. Una lipi la kuwashauri matawi mengine? Una lipi la kuwashauri pia wananchi wengine? Nyie mmeanza Mnazi Mmoja, una lipi la kuambia matawi wengine?
Tunafahamu kwamba hichi tulichokifanya sisi sio kitu rahisi. Kwanza kinahitaji gharama. Kwa mfano kwenda hospitali kupeleka dawa zaidi ya milioni 1, milioni 2 sio kitu rahisi. Ila ni wanachama wenyewe wa tawi la Gerezani Kariakoo wametoa hela zao mifukoni ili kuweza kufanikisha yale tuliyofanya leo, kupeleka msaada hospitali. Kwa hiyo matawi mengine pia wanaweza kusema sisi hatuna kitu tunafanyaje? Kwa hiyo kwanza ujitolee. Ujitolee wote tayari yani kufanya lile jambo. Na viongozi ambao mko mbele muonyeshe msisitizo kwamba nyinyi wenyewe pia viongozi mnaweza kufanya hicho kitu kwa kutoa kwanza, ili wengine wahamasike. Kwa hiyo tunawaambia matawi mengine, tunaona kama swali linahitaji gharama. Gharama ni kweli inahitajika, lakini gharama yake inahitajika kwanza commitment. Yaani muwe na kitu kimoja hivyo, wanachama na mashabiki muwe kitu kimoja, kwa sababu hili sisi tumefanikisha kulifanya hapa, tumechanganyika kwa makundi tofauti tofauti. Tupo wanachama ambao tayari tunatambulika kwa kidigitali na wako ambao mashabiki wa Africans na wapenzi tumewashawishi waweze kushiriki na sisi katika kuchangiaji huu wa damu na kutoa msaada kwa wahitaji pale hospitali. Kwa hivyo matawi mengine waige mfano sisi tunawafanya. Viongozi wanataka wawe na skills, yani ya kuonyesha kwamba wanafanyaje jambo gumu liwe rahisi. Jambo ambalo linahitaji hela lazima ulifanye kuwa rahisi. Unapataje hiyo hela? Wako wadau, unaweza kumfuata mdau ukampa bana kuna 1 2 3, unaweza akaweka mchango wake kwa ajili ya ile jambo mnalofanya. Sio tena mchukue tena ile michango viongozi hata mwanzo kuweka mdomo wenu. Hilo ndio nafasi kubwa, nafasi nyingi sana za viongozi wengi vya matawi tunajichafua kutokana na mazingira kama hayo. Tunapewa hela za wanachama, tunaleta tamaa, tunawavunja moyo wanachama. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunapochukua hela za wanachama tunafanya yale ambayo tumeazimia kuyafanya. Tofauti na hivyo basi viongozi wa matawi, ndio maana matawi mengi yanakwenda kuharibika kutokana na viongozi kutokuwa waaminifu. Hivyo sisi wanachama wa tawi la Gerezani Kariakoo na viongozi wao tumeweka kila kitu katika transparency, uwazi. Kila kitu kipo katika uwazi. Hichi kuna kamati nyingi tumeziweka hapa. Kuna kamati za shughuli ambazo wanashughulika mwenyekiti na katibu, sisi hatugusi katika mambo hayo. Kuna kamati ya fedha wanashughulika na mambo hayo. Kwa hiyo unaona kabisa tumeweka ufanisi mkubwa sana. Kila mtu afanye kazi yake kulingana na majukumu ya mhitaji. Naam.
Wewe kama katibu, wewe kama kiongozi katika tawi la Gerezani, changamoto zimekuwa nyingi sana, hususan pale kuandaa wananchi wako katika kuisaidia jamii, kuandaa wananchi wako katika matukio mbalimbali yanayohusisha Dar es Salaam Young Africans. Ni changamoto zipi hasa ambazo unazipitia na kuna muda ni kabisa unasema I say hapa bila msaada kitu fulani haya mambo yanaweza asiende?
Mimi bwana niseme kitu kimoja, tunishukuru Mwenyezi Mungu na niwapongeze wanayanga kwa ujumla. Wanayanga ni watu ambao kwanza wakarimu, wasikivu, alafu ni watu wa kupokea. Yaani ukamwambia bwana P wanasema P. Ukamwambia wa wanasema wa. Yaani hawana pingamizi katika mambo mema. Mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza wanachama wangu pia wa tawi la Gerezani Kariakoo. Sababu unawaambia bwana kuna moja hivi hivi tufanye, wanaitika tunafanya. Kama hivi unavyoona tunafanya leo, ni umoja wetu wa wanachama kwa ujumla ndio tumeweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo changamoto ambayo mara nyingi huwa imeipitia katika nafasi yangu ya uongozi wa tawi ilikuwa changamoto ya kuwasajili wanachama kidigitali. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Unajua changamoto gani naipata? Changamoto ilikuwa tunaipata kwamba unajua kumtoa mtu kwenye ushabiki kumleta kwenye wanachama ilikuwa changamoto kubwa sana. Sio kwamba mtu hana hela, ila anayo, lakini anahitaji kumshawishi ili awe mwanachama. Mtu ana hela tena zaidi ya hela ambayo wewe unayofikiria, lakini unakuta ile muda kufikiria sio enda kwenye tawi akafanya hivi, anakuwa muda ule afikirii. Mpaka leo, mpaka wewe kiongozi utoke umfuate umshawishi, bwana ukijisajili unasaidia Yanga Afrika, kuweza kujiendesha bila kumtegemea mdhamini. Hebu jisajili basi, tuisaidie klabu yetu iweze kujiendesha. Tuisaidie klabu yetu iweze kufanya usajili bora kama kina Bigirimana na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unakuta wanachama pale ndo anakuja anaitikia ile wito. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo mimi naona nimeipitia kwangu. Ila kwa changamoto hizi zingine zingine za hela hela kwa watu wa Yanga sio shida zetu.
Ukaribu wako na wananchi hususan wanaotokea gerezani umekuwa na namna gani? Kwa sababu mnapojitoa katika jamii, sio Dar es Salaam Young Africans peke yake, mmekuwa na mwitikio mkubwa ambao ushawishi wake umeweza kuwafanya hata upande wa pili na timu zingine mbalimbali imeweza kuja, kama leo hii tunavyoshuhudia kuona wananchi wanakuja kujitokeza hapa kutoa damu, sio Yanga peke yake, paka Simba, paka Azam. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Na tunaposema viongozi lazima muwe na skills, yani mnakuwa na ile ubunifu, creativity inatakiwa, kwa sababu tunatambua kwamba haya matamasha Simba Day ndio ilianza kabla tu sisi, lakini wenzetu wanaifanya kitu tofauti. Na ndio hata ukikumbuka, ukiondoa miaka mitano ya mbele Simba Day, miaka ya nyuma yote wanaifanya Simba Day ilikuwa haina mvuto. Haikuwa ina mvuto kabisa. Sisi tulipoanza wiki ya mwananchi tukaja na kitu tofauti kama hivi, kufanya shughuli za kijamii na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo ikaongeza mvuto, ikaleta test kwamba kumbe jambo hili tukifanya hivi na kwa hivi. Kwa hiyo hawa walioanza sasa hivi nao wameanza kufuata sisi tunavyofanya, kutoa kwa jamii, kurudisha kama hivi. Unaona wenzetu wamoja kuungana na sisi watu wa Simba ambao ni wanachama wa Simba, majirani zetu wana tawi lao pale. Lakini ita kidogo zetu hawa bado wako chini sana katika hamasa. Katika hamasa wako chini sana, wamepoteza viongozi wa kusimamia ile tawi, ila wao wanafurahi sisi tunachokifanya. Ndio maana wanakuja hapo kushirikiana na sisi kwamba wanafanya jambo zuri na jambo jema. Kwa hiyo hii pia imeenda mpaka uongozi wa juu. Walipoanzisha Simba Day ilikuwa haina mvuto. Simba Day ilikuwa haina mvuto kabisa kabisa. Lakini wiki ya mwananchi ilipoanza tu, msimu wa kwanza tumejaza uwanja, msimu wa pili tumejaza uwanja, na mpaka hivi leo ninavyokuambia, nataka niwaambie wanachama wa Young Africans na kwa Tanzania mzima, tunavyoenda wiki ya mwananchi ya 2022 na 2023, tunaenda kuweka rekodi nyingine. Rekodi gani tunaenda kuweka? Tunaenda kuweka rekodi ambayo ndugu zetu hawajawahi kuiweka rekodi hiyo. Tuna kiingilio cha chini kabisa shilingi 10,000. Kiingilio ambacho mimi naona ni sahihi kabisa kwa wanayanga kwa sasa hivi tunavyofikia. Kwa nini nasema sahihi? Huwezi kwenda pale kwa Mkapa wiki ya mwananchi kwenda kumshuhudia Stephane Aziz Ki MVP wa Ivory Coast. Sijui ninachongea unanielewa? Huwezi kwenda kumwangalia Stephane Aziz Ki MVP wa ligi kubwa Ivory Coast kwa shilingi 5,000. Sisi Yanga tupo huko sasa hivi. Lazima wanachama wabadilike kama tulivyobadilisha klabu yetu mfumo wa transformation tunavyoenda. Wanachama sasa waondoke katika hiyo nadharia kwamba sijui shilingi 5,000 3,000, hicho kitu hakipo sasa hivi Yanga Afrika. Huwezi kwenda kumuona Gael Bigirimana kwa shilingi 5,000. Hiyo ni dhambi kubwa tutaifanya sisi Yanga Afrika. Huwezi kwenda kumuona Bernard Morrison mzee kwa Chetua kwa shilingi 5,000, hicho kitu itakuwa ni dhambi kubwa tunaifanya Yanga Afrika. Huwezi kwenda kumuona pale mtu ambaye yani msimu si Yanga Afrika, sisi tutaka nini sasa?
Ni moto sana.
Wa moto sana. Wa moto sana. Tuna mtu pale tumemleta anaitwa Lazarus KAMBOLE. Lazarus KAMBOLE katoka ligi kubwa PSL South Africa, umemleta katika ligi yako NBC Premier League. Huo ni kama ni samani. Unataka uende wiki ya mwananchi kwa muone KAMBOLE kwa shilingi 5,000. Wananchi, wana Yanga, twendeni tarehe 6 kwa Mkapa tukaujaze uwanja kwa wingi, ikiwezekana wenginewe Pomoni waongezeke kule uwanja mdogo wa Uhuru, shamba la bibi. Ni dhambi kubwa kwenda kumuona Stephane Aziz Ki kwa shilingi 5,000. Ni dhambi kubwa kwenda kumuona Gael Bigirimana kwa shilingi 5,000. Ni dhambi mno kwenda kumuona Lazarus KAMBOLE kwa shilingi 5,000. Ni dhambi kubwa kwenda kumuona Bernard Morrison kwa shilingi 5,000. Ni lazima sasa timu yetu tupandishe hadhi kwenye gate collection. Mapato ya mlangoni ndio chanzo cha kubwa cha mapato ya klabu.
Wewe kama mwananchi, wewe kama mdau mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans, umeweza kuishuhudia Yanga yako ya msimu uliopita, wameweza kunyakua makombe matatu. Kwa mtazamo wako wewe, unaiona Dar es Salaam Young Africans ya msimu huu ikielekea katika mwelekeo upi?
Mimi kwanza bado naendelea kuheshimu mpira. Naheshimu mpira sababu mpira ni sayansi, chemistry. Yaani mpira ni namba, na mara nyingi namba huwa haziongopi. Young Africans msimu uliopita Tumeishia hatua ya awali kabisa. Lakini haikutokana kwamba tulikuwa na wachezaji wabaya, hapana. Ni maandalizi. Tulikosa maandalizi, mwalimu alikuwa amekosa ile kutengeneza ile timu yake vizuri, muunganiko ulikosekana. Kwa hiyo wachezaji wengineo pia walikosa zile vibali vya kufanya kazi. Kwa hiyo tupelekea sisi hii mashindano yaliyopita ya CAF Champions League kwenda kufanya vibaya. Lakini msimu huu unaona Yanga tunaenda kufanya vizuri sana. Hata kama hatutachukua kombe, tunaenda kufika hatua mbali sana. Kama sio nusu finali basi ni finali. Kwa sababu yeye anasema hivyo. Tuna wachezaji ambao wana quality kubwa sana sana. Una Djigui Diarra ambaye tayari ana historia kubwa pale AFCON. Una Juma Shabani ambaye tayari ashanyanyua kwapa la CAF Champions League akicheza AS Vita. Una nani hapa? Una kijana wetu huyu anaitwa Joyce Lomalisa. Ni mchezaji mkubwa sana ambaye tayari ashafanya mambo makubwa huko AFCON. Una Stephane AZIZ Ki ambaye tayari ni MVP unamzungumzia, na pia kafanya mambo makubwa sana CAF Champions League. Kwa hiyo tunaenda Champions League msimu huu Yanga Afrika, tunaenda kuweka rekodi nyinginewe. Tunaenda kuweka rekodi kwa sababu gani? Tuna wachezaji ambao wana quality nzuri, na nafikiri hata utawala wa uongozi sasa umekaa vizuri katika nafasi zote. Rais, makamu wa rais, wajumbe kamati tendaji, hawana, sina shaka nao wale wote na wafahamu. Ni wajumbe ambao wapambanaji, watu wa mpira. Na mjumbe wangu wa kwanza kabisa mimi namjua tangu miaka na miaka pale Yanga Afrika. Yeye ni mtu wa mpira kweli kweli, Alex Ngai. Na ndugu yangu mwingine pale mheshimiwa anaitwa Gumbo. Gumbo ni mtu wa mpira mzuri sana. Nafikiri unamfahamu. Kwa mtu anaitwa Yanga Makaga. Yanga Makaga kwa sababu kuitwa Yanga Afrika, Yanga ile ya bakuli, akatoa hela yeye kila kitu, anaipeka Mwanza na hoteli kila kitu, kamaliza yeye Yanga Makaga. Kwa hiyo Yanga Afrika msimu huu tunaenda kuweka rekodi nyingine Champions League na tutachukua kombe inshallah. Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Kwa kuhitimisha katibu, matawi ni mengi sana, wengine wanatokea mikoani na umeahidi kufunika siku hiyo, kujaza uwanja siku ya wananchi. Wewe umewaandaa vipi wananchi wako wa tawi la Gerezani kuelekea katika kilele hicho? Neno la mwisho kabisa.
Mpaka sasa ninali na orodha ya wanachama wangu ambao wamelipia kadi zao, maana nilikuwa nimeandika majina ya wanachama ambao walikwenda uwanjani kuanzia ile tarehe 1 mpaka tarehe 3. Tayari nina orodha ya wanachama kama 30 ambao washalipia tiketi zao. Wanachama wangu tawi la Gerezani Kariakoo. Lakini pia nimepigwa simu na baadhi ya wanachama kutoka Dodoma kwamba wanataka nafasi pia za tiketi, niwekee mazingira ya tiketi, kwamba haina shida, tayari nishafanya mazingira mazuri, wako njiani wanakuja kuchukua tiketi. Na watu wa Dodoma wanatoa basi kama 3 wanakuja Dar es Salaam. Na sisi tawi la Gerezani Kariakoo tuna basi 4 hapa kuelekea Taifa tarehe 6 wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu kikubwa sana.
Wewe kama mwananchi, neno lako la mwisho kabisa kwa wananchi msimu huu.
Neno langu la mwisho wa msimu huu, Young Africans tuendelee kujisajili kidigitali. Hii jambo kubwa sana. Hii nafikiri huu ni mradi wetu. Ni mradi mama ambao utaenda kuiongezea Young Africans financial. Tunaenda kutanua mfuko wetu Young Africans kupitia wanachama sisi wenyewe. Na pia tunaenda kuweka thamani, tunaenda kuongeza thamani klabu yetu Young Africans. Unapojisajili unazidi kuongeza namba ya wanachama na unaongeza pia kipato katika klabu yetu, akaunti yetu Young Africa. Kwa hiyo hata anapokuja mdhamini atakwambia wanachama wetu Young Africa tuko 100,000. Anaona kabisa katika database wana wanachama 100,000, akamwambia kuna bilioni 3, anaona kabisa bilioni 3 ipo katika akaunti yetu Young Africa. Kwa hiyo nawaambia wanachama Young Africa tuendelee kujisajili. Wale ambao bado hawajisajili waone sasa fursa namna kujisajili. Waende katika matawi yao karibu. Hata sisi Kariakoo Gerezani tunaendelea kusajili wanachama ambao bado hawajajisajili, waje katika tawi letu la Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini waje wapate kadi zao za wanachama.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Wananchi kupitia Super TV wameweza kukusikiza kwa undani zaidi, wameweza kuelewa. Neno la mwisho kabisa kwa Super TV ambayo Yanga ilipo na yenyewe ipo maalum kabisa kukusogezea taarifa kamili kwa Yanga yako.
Na TV ni chaguo namba 1 kwa wana Young Africans, na tuwaunge mkono kwa hali na mali, sababu Super TV wamejipambanua katika kutoa habari za Young Africans popote pale walipo wanachama na mashabiki. Hivyo Super TV nisogezee Yanga yangu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa Super TV, nilikuwa na katibu wa tawi la Gerezani, ameweza kuongea mengi sana kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi hivi sasa.